Mwisho, kati ya tarehe 23 24 hapa katikati, nimeamua hapa baada ya kupokea maelekezo kutoka mkoani kule, tuandae tamasha la utamaduni kubwa, na hili tutalifanya mapema. Kwanza kuthamini na kutambua mila na tamaduni zetu. Sisi hatujabadilika, sisi bado ni Wamasai wale wale tuliotoka Ngorongoro, ni Wadatoga wale wale tulioko kule, ni Waarusha. Hapa tu taarifa kwamba tarehe 25 mwezi huu tunaanza ujenzi wa nyumba 5,000.
Leo tutazindua ule mradi wa upimaji wa kipande kinachoendelea kupimwa, wala hatuna awamu moja huku. Tutakuwa na awamu za kutosha tu, kama mlivyoambiwa ni hekta 100,000. Pana hekari nyingi sana ambazo zinazalishwa na hiyo hekta 100,000 na kitu. Kwa hiyo leo tutazindua ile awamu ya pili.
Hii hapa tulioifunga ni base. Kazi yake yenyewe ni kuchukua satellite juu, kuchukua data kutoka kwenye satellite juu, inazileta hapa alafu inarudisha kwenye receiver hii ambayo ni rover. Lakini unaiona hapa ni controller ambayo ndio itakuwa inaniongoza wakati nachukua hizo data nipeleke wapi point. Kwa kutumia hii controller nitaweza kujua wapi naenda kuweka point na naweza kurename point ile kwamba hapa likae juu namba fulani. Hapa tuna seti mbili, kuna hii seti ya kwanza na hii seti ya pili, yote inafanya kazi ya aina moja.
Lakini vile vile tunakuja kugawa hati ambazo zimeshakamilishwa kwa ajili ya wananchi wa pande zote. Waliokutwa na wale ambao tumepokelewa. Wote tunagawa zile hati. Na faida ya zile hati, ndugu zangu wa Tanzania, ni kubwa sana. Kwanza mtaruhusiwa kwenda kwenye mabenki, kwenda kukopa kama unataka kuendeleza biashara aina yoyote kwenye eneo lako, lakini mtatambuliwa rasmi kama wakazi halali wa eneo hili. Hakutakuwa tena na msukumano, lakini hati zikitolewa zinakuwa zimeeleza ukubwa wa eneo lako. Kwa hiyo hatutarajii eneo hili litakuwa la mfano kwa Tanzania kutokuwa na migogoro ya ardhi. Maana hakutakuwa na mgongano wowote. Mwenyekiti anajua kabisa mwananchi wake anafika hapa. Na kile kipande tulichokugawia kuchungia na kuishi na kulima, hicho ni
Wako watu wanakwenda huko na huko wanasema maneno ya uchochezi ya kutaka kupeleka taarifa zisizokuwa sahihi. Ameweka vizuri chairman wa kijiji ya kwamba hayo mambo sio kweli na hakuna maisha ya mwanadamu yakakosa changamoto, hakuna. Ila ni muhimu changamoto za watu zifahamike, zisikilizwe. Baada ya kusikilizwa zikafahamika, zitatuliwe. Ndio dawa.